Inna dina Allah, hakika ya dini ya Mwenyezi Mungu, ya'muru bil ma'rufi, inaamrisha mema, wa yanha 'anil munkar, na inakataza maovu, wa yahuthu ala sidqi alhadith, na inasisitiza juu ya kusema kweli, walwafai bilwa'd, na kutimiza miadi, wa ta'diyati amana, na kutekeleza amana, walihsani ala alyatim, na kufanya wema kwa mayatima, wataatufi biljar, na kufanya upole kwa majirani. Huo ndio Uislamu. Yaani laiti tungeufuata Uislamu sisi, hata wa ndugu zetu wa damu, ndugu zetu wa damu wa Kristo wangeingia kwenye Uislamu bila si kuwaambia, wangevutiwa. Uislamu ukitekelezwa vizuri unavutia. Lakini wapi bwana, sisi tuna Uislamu, kazi yetu majungu, tuna fitna. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
alikuwa ni mtu mwenye tabia njema. Tena Mungu akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, yani hata huo wema wenyewe umepitiliza, tabia njema yenyewe imepitiliza zaidi ya tabia njema. Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi ni bwana mkubwa sana watukufu wa Islam, lakini hakujikwaza, hakujikweza yani, wala hakujitukuza. Sasa leo kuna Waislamu akifanya kitendo kimoja tu au viwili, labda akafuga ndevu, basi tayari yeye anajiona keshaingia peponi. We mzee, uingie peponi kwa ndevu tu kweli? Jamani, tuambizane ukweli. Sina maana kwamba ndevu ni upuuzi, hasha wakalla. Ndevu ni sehemu katika Uislamu, lakini Uislamu una mambo mengi ndugu zangu, kuna makubwa kuliko ndevu. Leo mtu amekufa, ameacha watoto yatima wanne watano, alafu wamekwenda kukomba vitu vyake vyote marehemu ndugu zake, alafu yule mwanamke wakamwachia watoto. Hana kazi, hana biashara. Mwanamke kwa huruma ya wanawe anaamua afanye vitu vya ajabu ili watoto wapate riziki. Si tumekaa tunaimba tu misikitini, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Wao wanafanya Qur'ani nyimbo, Qur'ani ni message. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamfahamu, umemwona yule mwenye kukadhibisha siku ya Kiyama? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndiye anayewasukuma mayatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hajihimizi wala hawahimizi wenzie juu ya kuwalisha maskini. Utukufu wa Islamu, huu ni ujumbe, ni message. Maswahaba walikuwa ikisomwa sura kama hii au aya kama hizo, wanakaa shura baada ya swala, wanakaa kikao, tufanyeje juu ya mayatima, tufanyeje juu ya maskini. Lakini sisi inasomwa tu yani kama ile kitaira taira. Samahani kama nimekosea kimatamshi. Yani tumekuwa kama mizigo, kama mataira mataira hivi, yani tufanyie kazi Qur'ani watukufu wa Islam.
Yeye alivyoambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake, basi anajua mwanamke hana nafasi katika dini. Unaona balaa hii shekhe, siku ya Kiyama atakushtaki shekhe. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sisi sote ni wachungaji na kila mchungaji ataulizwa juu ya kile alichokichunga siku ya Kiyama. Shekhe, waburrizatil jahimu liman yara, moto utasogezwa kwa mwenye kutaka kuona ajionee. Sasa ndo ushasogezwa moto pale. Mwanamke anamwambia Mungu, we mtie motoni mume wangu bwana, mimi hakunijulisha uwepo wako, angenijulisha kama wewe uko ningekuabudu. Mbona alikuwa anarudi saa 8 za usiku ananilazimisha mambo chungu nzima nafanya, wala sisemi nimechoka, kumpikia chai na mambo mengine. Yeye akisikia kuoa ni ibada kubwa, mtu asikae na mke mmoja tu kama Mkristo. Akisikia hivyo basi anachukua ushabiki tu, na yeye anaenda kuoa wake wawili, hata uwezo wenyewe wa kuwatunza hana. Shekhe, kuna shuruti zimetajwa na ulama katika vitabu vyao. Sharti ya kwanza istitaa, uwezo. Ujue wake zangu wawili watalala wapi, wake zangu wawili watakula nini, wake zangu wawili watavaa nini, wake zangu wawili wakiumwa namna gani watatibiwa. Ndo uwezo huo. Uwezo mabwana sio utajiri. Pili, jambo la pili, sihatul jasadi, uwe na afya mwilini shekhe, uwe na afya mwilini, sio hivyo unavyofikiria yeye. Yaani mkeo akiumwa uweze kumbeba kumpeleka hospitali, la sivyo utasaidiwa. Lazima uwe na nguvu shekhe. Yaani mkeo akiumwa uweze kumbeba kumpeleka kwenye matibabu.
Allahu Akbar.
Lakini kama huwezi kumbeba, ujue utasaidiwa. Na jambo la tatu ndio adala, uadilifu. Huko ukilala siku tatu na huku siku tatu, japokuwa yuko mmoja amzidi mwenzie. Hiyo Mungu kaijua hiyo, akasema katika sura ya 4 aya ya 129, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, wala hamtoweza kufanya usawa uadilifu kwa akina mama hata mkijitahidi vipi hamuwezi. Maana sehemu nyingine ukienda kama umeingia Firdausi, ukumbuki hata kwingine, hata ukikasirika stahimili tu. Sehemu nyingine hakuna maudhi hata chembe shekhe. Sasa unafikiri uadilifu? Ndio maana Mtume akasema la adalata fi sarir, ile sehemu ya kulala haina uadilifu shekhe. Ile sehemu unaweka ubavu. Uadilifu uko katika kila kitu, lakini sio sehemu ya kulala kitandani. Kule hakuna uadilifu shekhe. Nyie vijana muoe wake wawili watatu mpaka wanne. Vijana kuanzia miaka 20 mpaka 40 ndo vijana. Sio sisi kwenye miaka 60 na zaidi. Miaka 30, 20 mpaka 40 ndo kijana. Unaweza kumiliki wake wanne, watatu, wawili. Lakini maadili yalivyoharibika, hata wanaume wenyewe wanatafutwa. Maana wengine wanataka kuolewa wanaume hao. Inna lillahi
Wa inna ilaihi.
balaa kubwa wallahi.
Kwa hiyo watukufu wa Islamu, dini yetu ya Kiislamu ni dini nzuri, na katika kuwafikishia watu tuwafikishie kwa hikma, kwa busara, tusiwashambulie wale wasiokuwa Waislamu. Hata Waislamu wenzio usiwashambulie. Kuna watu humu akimwona mtu kanzu yake imerefuka anaona tayari huyu kesha kufuru. Basi kwa kuwa kanzu ndefu tu mtu kesha kuwa kafiri kweli jamani? Jamani, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Utukufu wa Islamu, mimi nakuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi sana kufuata Uislamu vile inavyotakiwa, na tuwe wapole, tuwe na huruma, tuwe na huruma hata na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni ndugu zetu wa damu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi, kama nilivyokuambieni, utukufu wa Uislamu ni bwana mkubwa sana katika Uislamu, lakini keshawahi kusema lau nada munadi yauma alqiyamati kullu nnasi yadkhulu aljanna illa wahida la khashitu an akuna ana dhalika alwahid. Lau kama atanadi mtangazaji siku ya Kiyama aseme watu wote wanaingia peponi isipokuwa mtu mmoja, mimi Umar ningekuwa na wasiwasi huyo mtu mmoja pengine ndo mimi hapa ambaye haingii peponi. Hatiza kana la yanamu llail, usiku alikuwa halali anaswali usiku kucha Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, lakini bado ana wasiwasi pengine siku ya Kiyama kama malaika atasema watu wote peponi, mmoja haendi, yeye ana wasiwasi ndio yeye huyo. Haya, wewe kwa kufuga ndevu tu tayari unawakufurisha watu kweli? Taratibu jamani, dini tuende nayo taratibu. Moto na sisi wenyewe na vizazi vyetu. Kwa kumalizia, utukufu wa Islam, Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu aliitwa Al-Faruq. Ni mtu mkubwa sana Sheikh. Mtume ndo alimuita hivyo. Tena akafikia kumwambia lau kanat an-nubuwatu tastamiru lakunta nabiyyan ba'di min ba'di ya Umar, kama utume ungekuwa unaendelea wewe Umar ungekuwa mtume baada yangu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Lakini kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu bwana yeye cheo chake ni katimu asrari dakhiliyati al-islamiyya, kazi yake kuficha siri nzito nzito za Kiislamu. Basi kama alikuwa anasubiri mtume afe amfuate, alipokufa mtume tu akamfuata. Ya Hudhaifa, astahlifuka billah, we Hudhaifa, kwanza ninakuapisha kwa Mwenyezi Mungu, kila ninachokuuliza unaambia ukweli. Umekubali? Nimekubali, nishaapa. Haya, Mtume alikupa majina 17 ya wanafiki, bado unayo yale? Nayo. Wakifa wasiswaliwe, ndiyo. Atarani bainahum, katika hao watu 17 mimi na maana hujaliona jina langu huko, nishakuapisha ujue. Hudhaifa anasema maadha Allah, anta min asharati almubashirina biljanna, wewe ni katika watu 10 waliobashiriwa kuingia peponi kwenye ulimi wa mtukufu wa daraja, ulimi wa Mtume Muhammad. Wewe utakuwaje humu katika majina ya watu hao? Ndio akashusha pumzi yule bwana, alhamdulillah. Lakini alikuwa na wasiwasi yumo.
Basi tumuige Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Kila mtu asitosheke, ajione bado tu ndio utakuwa mcha Mungu. Lakini ukijikweza ukajiona bwana mkubwa, umefeli. Mwenyezi Mungu asitufelishe inshallah. Basi kwa haya niliyoyazungumza, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake walio wema. Tumefurahi sana, vijana wanapiga vitu sawa sawa, na huyu kijana aliyosoma Qur'ani mara ya mwisho, huyu atakuwa msomaji mkubwa. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka inshallah. Tusomea Qur'ani nzuri kweli kweli. Allah, maneno ya Mungu. Hata mkeo ukimsomea Qur'ani vizuri anatulia. Hata ukitaka kumfikishia neno la Mungu pole pole, mkeo unaweza kumuuliza, mke wangu, ule mwaka 80 nilivyokuoa matiti yalikuwaje vile? Yalikuwa yamesimama, sasa hivi yakoje? Yameinama, yanaswali mwenyewe bado atakuelewa.
Cheza hapo. Kukuona sasa hivi atakubali kwa shafanyia mwanzo, sasa hivi akubali
Lakini ukisema mimi sitaki kukaa na makafiri, atakwambia mume wangu, hiyo siku ya Kiyama ukiingia kwenye mlango wako wa pepo, funga, mimi siingie.
au nimejali.
Ndio makusudi watu wajibiwa
Kwa hiyo kuna shehe gani mwingine kwa wawili?
tuwe wapole na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi mambo yetu.
Kuna shehe gani mwingine ukitoa?
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.